Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates kwenye masuala mazima ya kiburudani, na leo bana nina story moja nzito kubwa sio kitoto bwana. Wakati ziara ya Kamala Harris, huyu ni makamu wa rais kutoka Marekani, the Vice President of the United States of America, Kamala Harris. Wakati ziara yake Bongo hapa bana inazidi kunoga na vitu kama hivyo hapo, kabla hajatinga aliweza kutaja playlist ya kwake ya miongoni mwa wasanii ambao wanawasikiliza Bongo, playlist ambayo ilikuwa na nyimbo kama 25 hivi na akawa imewekwa Spotify. Akawa ametaja wasanii mbalimbali pale na wasanii pia wa Bongo akawa amewataja. Miongoni mwa wasanii ambao Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, aliweza kuwataja ni pamoja na mzee wa Single Again Harmonize, ambaye kwa hivi sasa bwana anatamba na hiyo ngoma yake ya Single Again. Sasa Harmonize amemshukuru sana Kamala Harris kwa kuweza kumweka kwenye playlist ya kwake ambayo ya wasanii ambao anakubali sana na kuweza kuiweka kule au na kuweza kuiweka hadharani, yani unajua zile. Kwa hiyo Harmonize kwenye ukurasa wa Instagram ameamua kufunguka mengi sana, lakini kabla hatujafika huko nikwambie kwamba kwenye hii hapa playlist ya Kamala Harris wapo wasanii 25, lakini sio kwamba aliyetajwa ni Harmonize peke yake. Sema hapa bwana tunamzungumzia Harmonize, lakini kwenye playlist bwana wapo wasanii wa kibongo bongo wengi tu. Mfano kama hapa kwenye playlist namuona yupo Jay Melody, alitajwa wimbo wake unaitwa Sawa. Yupo msanii, tuanze hapa chini chini hapa namba 23, yupo ni Marioo, kwenye ile ngoma ambayo amemshirikisha Haba inaitwa Lonely. Lakini pia kwenye namba 19 hapa namuona Darasa featuring Bien, yule mshikaji kutoka pale kwenye kundi la Sauti Sol, wimbo wao unaitwa Nobody. Lakini pia namba 18 namuona Platform, pamoja kwenye ule wimbo unaitwa aliyomshirikisha Marioo unaitwa Fall. Lakini pia namuona namba 16 hapa ametajwa Mbosso featuring Costa Titch na Alpha Cat, ile ngoma yao inaitwa Shetani. Lakini 15 namuona Jay Melody, wimbo wake unaitwa Sawa. 14 namuona Alikiba, ngoma yake inaitwa Mahaba. 12 namuona Zuchu, ngoma yake inaitwa Utaniua. 11 namuona Jux featuring Marioo featuring Papi Kopa and Ton Duado, ngoma inaitwa Nice, lakini wengine pia naifahamu kama Kiss. Lakini pia namuona Harmonize hapa kwenye namba 8, ngoma yake inaitwa Single Again ambayo inatamba sana. Na hapo ndo Harmonize bwana akaamua kushusha pongezi zake za kutosha kwa bi mkubwa, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye ziara yake pia kuitembelea Tanzania imezidi kunoga bwana. Ikumbukwe kwamba Kamala Harris anakuja kutembelea Tanzania ikiwa imepita miaka kadhaa tokea Barack Obama kipindi kile rais mstaafu alivyokuja kuitembelea Tanzania. Kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize akameandika kwamba so overwhelming for the USA Vice President Kamala Harris to recognize African talent. Relationship between Tanzania and USA is one of our pride. Please feel at home when you come to visit. Such an honor. Aka such an honor Tanzania and USA. Akametag US Embassy, akametag Ikulu Mawasiliano, Billboard, Chris Brown na Single Again. Huyo ndo Harmonize bana, Konde Gang for everybody. Nikukumbushe tu kwamba ngoma hii hapa ya Harmonize Single Again tayari hivi sasa ameachia video na yupo mwanadada bwana mle ndani anatisha sana, Karen Simba amehusika sana kuhakikisha kwamba video inapendeza na mambo kama hayo hapo. So wewe binafsi unaonaje wasanii kadhaa wa Tanzania kuweza kuwekwa kwenye playlist ya Kamala Harris? Hii inaashiria nini kwenye muziki wa Bongo Flava na hii inaashiria nini kwenye maendeleo ya muziki wa barani Afrika vile vile? Kumbuka kwamba ngoma ambazo Kamala Harris amezitaja kwenye playlist yake zipo kama 25, wakiwemo pia wasanii wa kibongo Tanzania.
Hii ina maana gani? Maoni yako yahusike hapo chini kwenye sehemu ya kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Lakini pia ni kuomba uweze kubonyeza neno subscribe ili wawe wa kwanza kupata taarifa za Umela Media popote pale ambapo upo, na usiache pia kubonyeza alama ya kengele hiyo ili kuwezeshe kupata taarifa zetu popote pale duniani. Na shukrani za kutosha za kufikia wewe ambaye kila siku umekuwa ukifuatilia Umela Media. Tambua wazi kwamba thamani yako ni kubwa kwetu na wewe ndio ambaye unakuwa unaifanya familia inakuwa kila siku, ni jambo kubwa sana. Harmonize Sing Again, hapa pembeni ni Kamala Harris.